Kwa nini unaoga nje na wakati ndani tuna choo?
Sitaruhusu nikusahau. Safari sio kifo, mpenzi wangu.
Nilikuwa naoga dawa.
Yaani mtoto nimemlea mwenyewe, nimembeba mgongoni, ameninyea. Leo hii ni wa kunishikia panga kisa pesa. Labda kwa sababu sio mwanangu na pesa za ndugu yake hazinihusu.
Tunda, sitaruhusu nikusahau. Safari sio kifo, mpenzi wangu. Nakwenda kutengeneza mustakabali wa maisha yetu.
Lakini unaenda kusoma mbali, tena nje ya nchi. Kule kuna warembo mbalimbali wanatoka mataifa tofauti.
Siwezi kusahau Tunda wangu. Hakuna mwanamke ambaye atanifanya mimi nikusahau. Nikwambie kitu. Unajua bahari, basi tufanye bahari ni wino. Usingetosha kuelezea hisia nzito za mapenzi nilizonazo juu yako. Kwa hiyo ondoa shaka. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kucheza na akili ya London. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kufuta upendo wangu kwako. Nakupenda sana.
Nakupenda London.
Nakupenda pia.
Niahidi utaniacha.
Nakuahidi.
Usinisahau.
Nakuahidi. Tunda ndio mwanamke pekee atakayebaki kwenye moyo wangu. Kwa sababu nakupenda. Mama watoto wangu. Sio.
Bye.
Achia basi. Achia. Kweli.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa, yanawa, yanawa, yanawa. Galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, ah. Galatu, Oh, Galatu, Galatu, oh Galatu, Galatu, oh Galatupa.
Bege.
Tajiri.
Oh, mtoto mzuri mzuri, unamwangaliaje Bege?
Tajiri huyo mtoto mzuri sana.
Anafaa kwa matumizi ya nyumbani.
Wewe tajiri yangu wewe, mimi nakubali sana tajiri.
Babe, ziba masikio, ziba masikio. Bege, nakupa siri, asijue mtu yoyote hata hapa msoto, usimwambie. Wewe mdogo wangu uko Ulaya na amesema, ameniambia bro, nanino bro, unataka maskini se medala ni bro, nataka nipanunue hapa. Mdogo wangu apanunua hapa Breeze Point.
Wewe tajiri, sasa mbona sasa unanifinya, mbona nifinye, mbona mimi nataka wajue, mbona nifinye.
Wewe mimi nakupa siri, mbona sema?
Wewe tajiri, tajiri, tajiri.
Oh, mke wangu, ziba tena masikio, ziba masikio, ziba masikio. Hutaki kusikia swala lolote mimi mmeo ninavyosema. Bege.
Tajiri.
Mdogo wangu ameniambia mimi ndo kaka wa kwanza, ana kaka mwingine. Mimi ndo mstari wa kwanza, mimi ndo nimemsomesha. Piga bao. Alikuwa kamka asubuhi taifa takwenda shule tia konze. Kata mtama. Kichwa. Kichwa. Kaka hiyo akaambia elimu kwa ajili ya faida yako baadaye. Ameniambia bro, umenitoa mbali. Nikija hapo shapanunua tunajenga gorofa.
Wewe tajiri yangu unasema mdogo wake huko Ulaya hapa. Anataka kujenga ghorofa.
Yaani mimi namwambiaje huyu? Na kuoa alafu auze tutaenda kuifanyia kiswani.
Wow, baby. Baby.
Alafu nakufungua ngoja muonyeshe bigi ninavyotumia mahari yangu. Bigi angalia ninavyotumia mahari yangu ya. Ndio kwambia bigi hapa so poka poka. Wana poka poka. Aka poka poka. Au poka. DJ piga nyimbo ya tili afu dada ya kaunta akupa ulichokunywa wewe 10 na hela. Woyo! Iya, mama ni.
Wow, wow, wow. Mama sita. Oh, reskere mona mesa mene mona ite. Ah, tilili mama tilili. Tilili ma. Hey, hey. Mke wangu natumia mali yangu. Nauli ya mshenga natumia Mwandrei. Nyimbo umeimba baba jamani. Inatumia hela aloweka kwenye karatasi ya barua ikasomwa tilili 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 jamani tilili tilili na tilili mke wangu Tanga Pongwe.
Huyu mwanamke mbona anaoga dawa? Ina maana ananiloga? Lazima kutakuwa kuna kitu kinachoendelea. Mungu ameamua kunionyesha.
Ulikuwa wapi?
Natoka msalani.
Natoka msalani kuoga. Kwani tumefanya tendo?
Nilikuwa nasikia joto.
Kona nifanya mimi taira. Kichaa jumlisha mwenda azimu, si ndio? Nimeona kila kitu. Kwa nini unaoga nje na wakati ndani tuna choo? Hauhofii watu kukuona? Hauhofii aibu? Hauoni kama unajizalilisha? Naongea na wewe.
Nilikuwa naoga dawa. Na hili ni kwa ajili yetu. Kesho nitakwambia kila kitu.
Mungu, najua mimi natamani kuishi na wewe. Pika, pakua, kuandalia nguo, uende kazini, urudi nikupokee, nilale na wewe.
Nimeona kila kitu. Kwa nini unaoga nje na wakati ndani tuna choo? Hauhofii watu kukuona? Hauhofii aibu? Hauoni kama unajizalilisha? Naongea na wewe.
Nilikuwa naoga dawa. Na hili ni kwa ajili yetu. Kesho nitakwambia kila kitu.
Nisikilize mwanamke. Kama ni kwa faida yetu, kwa nini hakunishirikisha?
Niliamua nitumie dawa. Alafu nikishamaliza ndo nije kukushirikisha.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa, yanawa, yanawa, yanawa. Galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, galatu, oh galatupa.
Baby, baby, amka kaoge. Baby, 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 baby. Baby, mamangu utakuwa umepatwa na nini? Baby, mama, baby, mama, mama yangu. Baby. Magubika, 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 mama yangu, mama yangu, baby, Magubika, Magubika. Magubika.
Afande, huyo mtu uliomtaja mimi ndio mumewe. Na kwa siku ya jana aliondoka akidai kuwa anakwenda kwa mama yake. Vipi kwani?
Mkeo amefanya tukio kubwa sana.
Tukio kubwa? Tukio gani?
Jana mnamo majira ya jioni mkeo alionekana anaingia gesti na mtu. Na leo mkeo aliondoka gesti asubuhi. Masaa machache ikagundulika yule aliyeingia naye gesti amekwisha fariki. Mkeo ndio atakuwa mtuhumiwa namba 1 katika hili swala.
Samani kidogo, naomba tena kuuliza. Ina maana alionekana kwenye nyumba ya wageni na kaingia jana, katoka leo asubuhi, si ndio?
Kijana, usizungushe, sawa? Mkeo hayupo, tunaondoka na wewe.
Lakini afande, mimi upelelezeni kwa sababu hata mimi nikimpigia simu zangu hapokei.
Hapana, utaenda wewe kusaidia upelelezi. Twende.
Basi sawa, naomba basi nirudishe hata milango yangu hapo kwa ajili ya usalama wa nyumba yangu.
Fanya haraka, twende.
Si kila anotabasamu moyoni ana furaha, moyo na maumivu walopandikiza binadamu. Najaribu kupambana ila wananirudisha nyuma. Wapi nipate haki yangu? Kote haki hakuna, hakuna, hakuna.
Tunda,
Inawezekanaje vurugu na
mimi najua bado una hasira na mimi, na lengo la kuja hapa nalitambua kosa langu. Najua kwamba nimeufanya moyo wako mpaka umenichukia, lakini Tunda, mimi nimekuja kwa ajili ya kuhitaji msamaha kwako. Naomba unisamehe kwa kitu ambacho nimekifanya. Ni wasiwasi wangu tu kuhusu wewe na London. Nisingetamani kukuona wewe na London mnakuwa pamoja, kwa sababu toka London amekuja ameanza kunionyesha maisha yake, ushanielewa? Na mimi nisingependa mimi na wewe kukaa mbali na wewe, kwa msingi ambao nimeutengeneza mimi na wewe. Nisingependa mapenzi yangu mimi na wewe yavunjike kwa sababu ya London na maisha yake alionionyesha aliyokuwa naishi huko, mpaka amempata mwanamke ambaye ni mzungu, amempata kimwanamke ambacho kinamlea kule, umeona? Na ushahidi pia ninao, hata picha hizi hapo ukitaka nikuonyeshe naweza nikakuonyesha. Umeona? Huyu sio mwanaume wa kuwa naye. Ushanielewa? Yaani sitamani kabisa kukuona ukiwa karibu na London. Yaani naumia. Kukuonyesha haya yote sio kama namuonea wivu London. Hapana. Mimi na wewe career yetu ni moja. Wewe ni mwalimu, mimi ni mwalimu. Tunaendana kwa kila kitu kile. Sawa? Hasa unawezaje kuwa na mwanaume kama yule London, ana mirasta kama ile? Hebu niangalie mimi kijana. Eh? Mbona mimi naendana na wewe sana? Tunda. Hem, tafadhali usije ukaruhusu uchumba wetu ukaja ukavunjika kwa ajili ya London. Nakupenda.
Luambo, kumbe London amekuonyesha kila kitu. Mwanamke wake amekuonyesha. Kwa nini unamuonea wivu? Au kwa nini unanionea wivu nikiwa na yeye? Na ndio maana nikikwambia, nakwambia kila siku, ukiwa unafanya kitu, changamsha ubongo wako, fanya kwa kufikiria. Eh? Yeye unakuja unanifokea. Alafu kingine, mimi kuachana na London sio kwamba ndo tujenge uadui. London amekuja kwa ajili ya kumzika baba yangu. Sijui unanielewa? Kwa lazima nimthamini na nimpe heshima yake kama wageni wengine walivyofika. Kwa hiyo nataka akija nimkasirikie, nimnunie, nimfukuze.
Tunda, London ni rafiki yangu, namjua vizuri sana. Namjua vizuri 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 sana. Nikikwambia ni rafiki yangu namjua, kwa maana sihitaji uwe naye. Najua tabia zake. London sio kama ana tabia nzuri. Hana tabia zozote nzuri. Unamwona kama mwema kwenye uso wake, lakini katika moyo wake hana uwema wowote ule. Sasa hiyo mimi nakwambia, lakini unashindwa kunielewa.
Nimekuelewa. Kuna jingine?
Jingine hamna zaidi ya tu kukuambia kwamba nakupenda na kukumbushia tu kwamba nakuhitaji sana.
Asante.
penzi langu mimi Liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa, yanawa, yanawa, yanawa. Galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, galatu, oh galatu.
Ndugu yangu, sio poa, umejipata.
Ah, kawaida bwana.
Wewe ndio unasema kawaida. Kiukweli katika uhalisia wa vijana kama sisi, kuwa na mazingira kama haya sio mchezo na sio rahisi. Kwa hiyo Bwana Luambo, unahitaji hongera. Ila kikubwa ambacho mimi nataka kushauri kwa sasa, unatakiwa uvute jiko. Unatakiwa kuoa sasa. Tukija hapa tunapata mapochopocho ya waifu, tunakula, tunataniana na shemeji, mara shemeji anapata kijacho, ndio baba kijacho, hicho ndio cha msingi.
Ni kweli London unachokizungumza. Lakini si unajua tena wanawake wa siku hizi. Na unajua kabisa ndoa inahitajika utulivu. Ndoa sio lele mama.
Unajitetea. Mimi nakujua wewe chovya chovya. Ila mimi nataka nikwambie, mimi hapa London, wallahi na hapa mshahara wangu wa kwanza mimi naenda kumchumbia Tunda. Mimi ukachero si uwezi. Yaani ile mimi napata mshahara wangu wa kwanza namchumbia Tunda. Haijalishi nitafanya harusi ya kia namna gani au ndogo au kubwa, lakini mimi ni lazima nioe.
Ni kweli, kwa sababu wewe na Tunda mna muda mrefu sana. Na hata kama mkichumbiana kwa muda ambao mmekaa ni jambo la heri sana.
Unajua umeongea maneno ya msingi sana, lakini mimi ninachotaka kukuambia, ndio maana nimekushauri hivi. Ndoa ni jambo la heri, na kijana kama utakuwa umeingia ndani ya ndoa itakuepusha vitu vingi sana. Unajua mimi kuna mtu amenijenga. Unamjua yule sponsor wangu aliyenipeleka nje kwenda kusoma. Yule mzee amenijenga kwenye misingi imara sana. Amekuwa akinifundisha vitu vingi sana na faida za ndoa. Hivyo basi, ikiwa kama vijana lazima tusemezane kuhusiana na ndoa. Kwa sababu unapokuwa umeoa, kwanza unapata utulivu. Pili, unapata mshirika wa kushiriki naye katika kujenga mawazo ya msingi katika maendeleo, kuleta maendeleo. Sio, unaelewa? Lakini pia zile rukaruka puchupuchu zinakuepusha wewe na vitu vingi sana. Zinakuepusha na maradhi. Sio kama unanielewa. Kwa cha msingi unachopata elimu na unapata elimu lazima na mwenzio pia umpatie elimu. Kikubwa Luambo, you need to change. Kuna vitu unatakiwa uvipuuzie na kuna vitu vya msingi unatakiwa uvifanye.
Uoe sasa. Mimi naombea bwana. Naombea sana.
Kubito, niambie.
Mkuu, mahakama imenyima haki yangu ya kumiliki mali za ndugu yangu, nyumba na kila kitu. Mkuu, yani sasa hivi lengo langu ni kumaliza kabisa ile familia, yule mwanamke pamoja na mtoto wake. Nataka mkuu uniunge mkono tuwamalize kabisa.
Kubito, Kubito, utambui kwamba na wewe pia unazo nguvu eh? Sasa wewe unafanya nini? Kila kitu kiko mikononi mwako, kila kitu kiko mikononi mwako. Nikitoka mimi ni wewe unayefuatia. Fanya kazi hiyo malize.
Najua mkuu, mimi naweza kufanya kazi, lakini sasa hivi kidogo akili yangu imeyumba. Naomba mkuu niunge mkono tumalize hii kazi.
Sawa. Kubito, fanya kazi.
Asante mkuu, nitafanya hivyo, nihakikishe wote wamekwisha, kwa sababu wakiondoka wale wote mali zitarudi kwangu. Mimi ndo Kubito.
Tambue.
Galatu, oh Galatu, Galatu, oh Galatu, Galatu, oh Galatu.
Mwalimu Luambo, unasemaje? Mama umesimamisha hapa.
Mzee, jicho langu bwana limeona katika boma lako. Sasa nilikuwa nataka niwatume wazee waje kutoa posa katika boma lako.
Utatuma wazee, hujaamua lakini.
Nimeamua mzee wangu, na ndio maana nikakufuata na ndio maana nikakusimamisha hapa kupotezea muda wako. Nadhani muda si mrefu, kati ya Jumatano hivi nahisi kama wazee watakuja katika boma lako.
Sawa, kwa sababu ni jambo la heri. Karibu na kukaribisha.
Asante sana mzee wangu.
Karibu nyumbani.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mzee wangu. Asante.
Nimekuja ba mkubwa na kusikiliza.
Kwanza nashukuru kwa kuja. Ni heshima kubwa sana umenipa. Lakini pamoja na kunipa heshima, kuna barua imekuja hapa ya posa. Kwa hiyo nimeona nikuite kwanza nikupe taarifa, halafu wewe umwambie mama yako ili tupange ni jinsi gani ya kuwajibu.
Barua?
Ndio.
Anayeposwa ni nani na mposaji ni nani?
Anayeposwa ni wewe, na ni jambo la heri kwa sababu anayeposa ni mwalimu mwenzako, Mwalimu Luambo.
Ba mkubwa, mimi naye hatujaongea chochote na sijampa mwongozo wote kuhusu kuleta barua huku. Sasa mfikishie taarifa. Siko tayari kuolewa.
Tunda mwanangu, hii ni bahati. Bahati kama hizi zinakujaga mara moja moja sana. Usizipoteze.
Kama bahati ni hiyo, kwangu mimi ni bora kuikosa. Wewe umeleta taarifa, nimeipokea. Mrudishie majibu, mwambie uliyempelekea posa hataki kuolewa. Kwa heri. Na hii taarifa ni mimi na wewe tu ba mkubwa. Sitaki mamangu mwambie chochote. Alafu ba mkubwa, mimi nimekuja hapa kwa heshima tu. Yaani heshima ndio imenileta hapa kwa sababu mama yangu na baba yangu walinifundisha vizuri tu kuheshimu watu wazima. Lakini kwa mtu mzima wewe, shukuru Mungu nimefika hapa. Yaani yule kanikosea sana. Hakuna pa kuleta posa mpaka alete kwako. Wakati unatufukuza, hukujua kama mimi ni binti mkubwa na natakiwa kuja kuolewa na wewe ndio utakuwa mpokeaji posa. Sasa kama mpokeaji posa anatakiwa apokee mamangu tu, sio wewe na kimbelembele chako. Tena naomba uniache kabisa.
Tunda, Tunda. Yaani wewe ni wa kunikaribia mimi hivyo? Tutaona kama utaolewa wewe. Na nitaona atakayepokea posa yako. Kama sio mimi Kubito. Labda mizimu ya Kubito iwe imehama hapa duniani.
Hivi Luambo, unafanyaga vitu kwa kufikiria?
Unamaanisha nini?
Kwa nini umewatuma wazee kwenda kuniposa?
Tunda, mimi naye ni wachumba na sihitaji kuchezea hisia zako. Nahitaji kukuoa. Sihitaji tuishi tu kama wahuni.
Tumeshawahi kuliongea hilo?
Hapana, hatukuwahi kuliongelea hilo. Lakini sioni kama kuna hatari yoyote kwa sababu ndoa ni jambo la heri.
Hivi Luambo, unatumia akili kweli?
Baba yangu amelala kaburini hajatimiza hata siku 40. Alafu wewe unakurupuka bila hata kufikiria vizuri. Unaenda kupeleka posa kwa wale wazee ambao wametunyima haki ya kumzika baba yangu. Eh? Na walitaka kutufukuza nyumbani pale kama mbwa. Hivi unawaza na unafikiriaga vizuri? Unakurupuka tu, hujaongea na mimi chochote. Chochote hatujaongea. Au unaenda kujua wewe mwenyewe pale?
Wasiwasi wangu mimi kwenye moyo wangu sina amani kabisa kuhusu wewe na London. Nahofia msije mkarudisha mapenzi yenu.
Oh. Kwa sababu ya London ndo nakosa hekima ya kuyaendea mambo, si ndio? Okay. Kwa mfano, moyo wangu hauko kwako na umenioa. Na London ni rafiki yako. Akija nyumbani kutembelea na ukitukuta, utafanya maamuzi gani?
Kwa hiyo kwamba unataka kusema kwamba moyo wako upo kwa London, si ndio?
Alafu mwanaume bora na mwenye hekima ni yule mwenye subira ya kuyaendea mambo, sio kukurupuka tu kwa kuendeshwa na miemko. Sasa nikwambie, umenikosea sana Luambo, umenikosea sana, na sio mimi tu, umemkosea mpaka mama yangu.
Tunda, Tunda, Tunda.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa, yanawa, yanawa, yanawa. Galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, galatu.
Mimi nilienda kwa mtaalamu kuhusu ile ndoto ya mimba yangu kuharibika, maana haikuwa jambo la kawaida,
Nakusikiliza.
na mama ndo chanzo cha mimi kuoga dawa.
Mama? Mamangu au mamako?
Huwezi amini, ni mama yangu. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako.
Unasemaje Gift?
Nimeonyeshwa kila kitu. Si unakumbuka ile zawadi yake ya miogo aliyokuja nayo?
Mwanangu, hongera, mimba yako imekuwa.
Asante mama. Nilijua na leo hutokuja, maana jana tumekusubiri wewe mpaka tumechoka, mpaka tukajiuliza hivi kwamba ugonjwa wako labda sio serious,
Mwanangu, naumwa, nimekuja tu, ni Mungu mwenyewe anajua.
lakini afadhali umewahi kuja. Kesho asubuhi na mapema inabidi tukupeleke hospitali ukafanye check up.
Itakuwa vizuri, maana naumwa sana.
Haya, ile ndo alikuwa ameipaka uchawi wake, na mimi sitaki kumuona hapa kwangu. Mimi sitaki kumuona hapa kwangu, na kuomba umfukuze. Yaani kweli mamangu mzazi anaweza nifanyia kitu kama hicho?
Si kila anotabasamu moyoni ana furaha, moyo na maumivu walopandikiza binadamu. Najaribu kupambana ila wananirudisha nyuma, wapi nipate haki yangu?
Kote haki hakuna, hakuna, hakuna.
Boni. Boni. Boni.
Abe, nani?
Agata.
Agata?
Ndiyo.
Vipi mbona saizi?
Nina habari njema kwako.
Habari njema?
Ndiyo.
Habari gani?
Yule mpenzi, yule mtu uliokuwa unampenda amerudi.
Wewe?
Yule.
Subiri, subiri nakuja. Agata. Agata. Agata.
Be?
Bado upo?
Ndio.
Niambie, umbea gani? Niambie.
Yule mtu uliokuwa unampenda amerudi.
Nani huyo?
London amerudi.
Wewe unasema nini?
Ndio, London amerudi. Mpenzi wa ndoto zako. Yule mtu uliokuwa unampenda amerudi, nimemwona kwa macho yangu.
Wewe Agata wewe.
Haki ya Mungu nakwambia.
Unasema kweli?
Haki ya Mungu tena.
Umemwona kweli?
Ndio, nimemwona. Huu ndo wakati wako wewe kutimiza ndoto zako.
Asante shoga yangu.
Haya,
asante.
Nifungulie. Robert, nifungulie.
Siwezi nikakufungulia. Hakuna mtu asiyejua kwamba umeharibu. Elewa. Nakuomba uondoke nyumbani kwangu.
Robert, nifungulie. Robert, usinikatae. Usinifanyie hivyo.
Unisikie au?
Robert, kesho asubuhi mapema sana nafungasha mizigo yangu naandaa safari kijijini. Naomba nifungulie nilale. Nakuomba.
Oya, nakuomba uondoke. Nitakujazia watu sasa hivi ujue. Au nipige simu polisi.
Oh, basi basi. Basi. Basi Robert, naomba. Basi basi. Basi.
Oh, Galatu, Galatu, oh Galatu, Galatu, oh Galatu.
Toka bwana! Mchawi mkubwa wewe. Nisikuone katika nyumba yangu.
Gifti mwanangu. Mtetee kwa mume wako. Unajua mimi naumwa. Na nimekuja hapa kujitizamia mwanangu. Mtetee mwanangu. Tetee kwa mume wako.
Yaani mimi mwanao kweli? Mwanao kumzaa kabisa? Ningekuwa mwanao usingenilogea watoto wangu. Unapata faida gani? Yaani ulivyoharibu mimba zangu zote, umepata faida gani mama? Toka. Toka tu. Sina mama kama wewe.
Gifti mwanangu. Yaani mimi nimekuwa mchawi. Kama ningekuwa mimi mchawi si ningekuua wewe.
Nakwambia mama toka! Toka katika nyumba yangu, ngangania nini? Mchawi mkubwa wewe. Nataka utoe miguu yako, nitakufanyia kitu kibaya. Mama, mama, nitakufanyia kitu kibaya. Nitakufanyia kitu kibaya mama. Toka! Toka, toka, toka mama.
Chukua nguo lako hilo. Nisikuone na nisikuone tena katika nyumba yangu wewe. Nenda mchawi mkubwa wewe.
Si kila anotabasamu moyoni ana furaha, moyo na maumivu walopandikiza binadamu. Najaribu kupambana ila wananirudisha nyuma. Wapi nipate haki yangu? Kote haki hakuna, hakuna, hakuna.
Yaani mambo yote mimi nishamaliza. Yaani nachoshukuru mwali wangu si kigego kama ule mwali wako kipindi kile. Mimi nishamaliza masuala ya msuyo, sijui nini kumfunda mume, nishamaliza. Ni yeye tu. Alafu nashukuru safari nimepata mwali, yani kichwa chake ni chepesi. Mimi nashindana na kitu kati mimi ndo nyanganga wa mji. Mimi ndo nishamaliza. Safari hii nachukua ubingwa wangu. Ndio hivyo shoga yangu. Yaani hapa unaponiona hapa sasa hivi nasubiri mtu aje mpaka piko kwa ajili ya kesho. Nishamaliza somo. Mimi tena swajua lakini mambo nishamaliza. Ndio usimalize mambo mengi. Mimi nishamaliza masuala msio sijui nini, nishamweka kwenye mtanga. Ni wewe tu ukija hapa tumalize kazi, shughuli yetu imalizike. Hamna neno shangazi. Haya, ndio hivyo. Huwezi amini kashakaa vizuri na wewe mwenye ina aje. Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mboni? Mboni? Mbona anataka kuniangaza? Anafanyaje na hii shughuli? Ha! Mboni? Mama! Mboni? Huyu mtoto anataka kuniangaza jamani. Mboni? Ha! Mbona naadhirika jamani? Mboni? Ha! Mama, nadhalilika mimi jamani na hizi sare. Mama, na hizi sare zetu zote tulizozisambaza na kile kigoma. Mboni? Nadhalilika, nitawaambia nini ndugu zake jamani? Mboni? Ha!
Pamela. Umetoka wapi huko?
Si break ya saa 4, tunatoka kwa Mashura kununua miogo.
Kabla kengele ya saa 7 nikusanyie madaftari yote ya chemistry. Niletee nyumbani.
Sawa.
Utanifanyia na usafi pia.
Sawa, nimekuelewa.
Halo. Huku sio kwema shoga. So mdogo wako ataka kuniangaza. Naingia ndani hayupo, si katoroka. Shangazi, nimetafuta kote hayupo. Simu haipo, yeye mwenyewe hayupo. Yaani mtoto atakuwa katoroka shoga yangu. Na simu yake haipo, na hata nikimpigia apokei. Mtoto anataka kuniangaza. Huo mkono wa mtu pia sidhani. Maana ni muda mchache tu nimeingia ndani yupo. Natoka naongea na simu narudi tena ndani hayupo. Sikatoroka huyo.
Shoga yangu, hapa naona niko hai pressure naona zimepanda. Ngoja nije huko tuje kuongea. Maana kwenye simu hatutaelewana. Naja huko huko.
Chozi natoka nashindwa kusema, chozi natoka na nifanye niwe juu, chozi natoka nashindwa kuema, chozi lanifanye niumbuke huku, nimempa moyo kakosa utu, penzi lafanya naumbuka huku, maumivu maumivu naumbuka tu.
Saa, usinifanyie hivyo.
Pamela, hivi unajua kwamba wewe ni mzuri sana?
Hakuna mtu yoyote yule anaweza kujua chochote. Niko mimi na wewe tu.
Sasa hapana, au kosa langu kuja kufanya usafi?
Pamela, mimi ni mwalimu wako. Na kwa hili nitakulinda na pia nitakuhudumia. Kwa ina maana utakufaulu mitihani yako, si ndio?
Hapana.
Tulia basi. Mbona kuna mtu yote ambaye anaweza kujua chochote kile?
Hapana.
Pamela.
Galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, galatu, oh galatu.
Mwanangu, naomba unisaidie hela nikale.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Kwani mama unatokea wapi?
Natokea huko kwa wanangu huko, wamenifukuza. Mwanangu na mkwe wangu wote wamenifukuza, wananiambia mimi mchawi, lakini mimi nakaa mtakuja. Sasa tangu jana sijakula, sina nauli, sina hela ya kula.
Pole sana mama wangu.
Asante,
Itabidi mama tutafute sehemu tukale, maana hapa nilikuwa nimetoka kumwangalia mwanafunzi wangu nirudi nyumbani. Ila kutokana na tatizo lako itabidi tutafute sehemu tukae tule, alafu tuongee vizuri.
asante mwanangu,
Naomba nikusaidie begi.
Si kila anotabasamu moyoni ana furaha, moyo na maumivu walopandikiza binadamu. Najaribu kupambana ila wananirudisha nyuma. Wapi nipate haki yangu? Kote haki hakuna, hakuna.
Usilie, mkubwa sasa.
Umeniharibia usichana wangu. Utanichezea na kuniacha.
Hapana, siwezi kukuacha. Kuanzia sasa hivi utakapokuwa na shida yoyote ile, nione mimi.
Aliongo na Madam Tunda utamwachia nani?
Mimi Tunda sina mahusiano naye yoyote yale. Ni ukaribu tu wa kikazi.
Unaniona mimi ni mtoto wakati kila mtu anajua mahusiano yako na Madam Tunda.
asante sana mwanangu. Mungu akubariki sana. Biblia inasema mwanamke ukombolewa na uzao wake, lakini sio mimi mwanangu.
Mama, haina haja utamke maneno ya laana yote haya. Unajua kwenye maisha watu wema wanakutana na watu wabaya, na hao watu wabaya wanawafanyia ubaya wale watu wema, inapelekea na wao kuwa wabaya mbele ya watu wema.
na kuwafanyia ubaya pia. Kwa hiyo cha muhimu ni kusamehe tu mama yangu.
Sio kwangu mimi. Nimefunga mkaja mara hizi mbili. Sio mtoto wa kwanza, sio mtoto wa pili. Kwangu mimi hakuna faida.
Pole sana mama yangu. Ila ondoa hofu na usijali kabisa. Mimi nitakuwepo kwa ajili yako. Nitakupa nauli na pesa kidogo ya kujikimu. Na pia nitakupatia mawasiliano yangu ili tuwe tunawasiliana. Unajua mimi ni mjasiriamali, kwa hiyo nazunguka vijiji tofauti tofauti na ni mwalimu pia. Kwa hiyo ikifika huko kwako nitakuwa mgeni wako. Hii hapa mamangu.
Asante. Asante sana mwanangu. Wewe ndo mwanangu wa pekee.
Ila na mimi uniongeze kwenye orodha ya watoto wako.
Yaani wewe ndo mwanangu ninayekutegemea. Sina mtoto mwingine tena. Yaani wewe ndo nimekushika wewe. Nakushukuru sana. Namshukuru na huyo mwanamke aliyekuzaa. Mwenye mtoto mwenye roho nzuri, mwenye upendo. Sijapata kuona.
Usijali mama, kula chakula kinapoa.
Asante.
Kumbe ni wewe.
Niambie ndugu yangu.
Karibu.
Asante. Nimegonga sana.
Karibu sana. Karibu.
Nini? Umelala?
Hamna. Kuna kazi kidogo nilikuwa naifanya kidogo.
Okay.
Kwa hiyo karibu sana.
Asante. Luambo, urafiki wetu umepitiliza na sasa hivi ni kama ndugu. Wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kunishauri, na ndio maana niko hapa. Unajua kipindi chote hichi ambacho mimi niko masomoni nimekuwa nikijilinda sana, kwa sababu mimi na Tunda tulikuwa tumeahidiana vitu vingi sana. Hivyo basi mimi sikutaka kuanzisha mahusiano yoyote nikiwa na malengo makubwa ya kutimiza ndoto zangu mimi na Tunda. Lakini kuna kitu hakiko sawa kuhusu mimi na Tunda.
Tunda amefanya nini tena?
Najua kwa sasa Tunda hayuko sawa. Anapitia kipindi kigumu cha maumivu baada ya kuondokewa na baba yake. Lakini sio sababu kubwa, kwa sababu kila nikijaribu kuleta kumbukizi za mapenzi yetu ni kama hakumbuki chochote. Yaani inakuwa kama mimi na yeye hatujawahi kuwa na mahusiano.
Kiukweli sina ninachokijua.
Luambo, naomba nikuulize kitu. Unajua mimi na wewe na Tunda ni watu wa karibu sana. Yaani urafiki wangu mimi na mahusiano yangu ya mimi na Tunda wewe unayafahamu vizuri. Kuna kitu kimoja hapa nataka nikuulize. Hivi kipindi ambacho mimi sipo, Tunda Hujawahi kumuona akiwa na mtu? I mean, hata kusikia taarifa zake kama amechumbiwa? Maana hii hali sio ya kawaida.
London, kama unavyonijua, mimi sio mtu wa kufuatilia maisha ya watu. Lakini cha kukushauri, ungekaa chini ungezungumza naye.
Kiukweli huyu sio yule Tunda ambaye mimi nimemwacha. Tunda amebadilika sana. Hayuko sawa. Kuna kitu hapa. Naomba niruhusu mimi niende. Kwa chochote kitakachotokea tutajuzana.
Basi haina tatizo ndugu yangu.
Ila siko sawa. Poa mwanangu. Poa basi.
Kama mwanamke hakutaki, unakuja kwangu kuniambia nikusaidie nini? Kama Tunda hamtaki London, inamaanisha kwamba Tunda ni wa kwangu. Na hizi ni taarifa njema kwa upande wangu. Inadhihirisha kabisa kwamba moyo wa Tunda upo kwangu. Ni mimi tu na mapepe yangu. Tulia Luambo, Tunda ni wa kwako. Ah. Ngoja niende zangu ndani mimi nikaenjoy kwanza utamu wa kidakwa changu kwanza.
London. London. London.
Nani?
Mboni.
Mboni?
Ndio.
Mboni ndo nani saizi?
Yule dada ulionisaidia kipindi nimeng'atwa na nyoka.
Unasema?
Yule dada ulionisaidia kipindi nimeng'atwa na nyoka.
Ah. Okay. Last year, right? Ah. Nimekukumbuka. Kuna nini? Mbona saizi?
Tafadhali naomba nifungulie.
Dada, sasa hivi ni usiku unajua. And mimi sikufahamu vizuri. Una ajenda gani na mimi?
Naomba nifungulie, tutaongea.
Okay, anyway, subiri nakuja huko nje. Umenisikia?
Sawa.
Nisubiri huko huko, siwezi kuruhusu kuingia ndani kwangu saa hizi. Dada, ulisema unaitwa Mboni? Mbona saa hizi kulikoni?
Najua ni ngumu kumwelezea mwanaume maneno kama haya ambayo nitakwambia mbele yangu.
Be free. Ongea. Kuwa free. Zungumza.
Tangia siku ile uliponisaidia, nilitokea kukupenda sana. Na niliamini kabisa wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu. Hivyo basi, nimesitisha vitu vyangu vyote. Nikaona nikusubirie wewe. Na nimetunza usichana wangu kwa ajili yako. London, naomba uwe mwanaume wa ndoto zangu.
Sijui nianzie wapi. Sijui nikujibu nini. Lakini nafikiri kitu ambacho ninachokijibu kinaweza kaenda kukuumiza. Lakini natakiwa niongee ukweli. Mimi nilikusaidia kama vile binadamu mwingine ambaye anapaswa kusaidiwa. Sikuweka hisia zozote zile na wala sikutaka wewe unilipe chochote kile. Sasa ukiniambia sijui na hisia na wewe, sijui nilitengeneza mapenzi, sijui nilitunza usichana wangu, nahisi kama umepoteza muda wako, kwa sababu mimi ni binadamu ambaye napenda kusema ukweli, kwa sababu ukweli unamweka mtu huru. Najua nitajenga maumivu kwako, lakini huu ndio ukweli. Mimi nipo kwenye mahusiano yangu, na mahusiano yangu ni ya muda mrefu sana. Hivyo basi siko tayari kuyapoteza mahusiano yangu, and very soon naenda kuweka public, kila mtu atakiwa afahamu kwa sasa, kwa sababu ninazikimbilia ndoto zangu za kuoana na mpenzi wangu. Nafikiri huo ndio ukweli.
Tafadhali London, maneno unayoongea yananiumiza sana moyo wangu.
Najua pokea hili kama tabasamu la maumivu. Tabasamu la maumivu linakwenda kukupa wewe ujasiri wa kuanza maisha mapya, kwa sababu naweza nikasema hongera kwa kuzitunza hisia, lakini pia umekula hasara, kwa sababu yule ambaye ulikuwa unamtunzia hizo hisia sio mwanaume mwenye hisia na wewe. Mimi na mtu wangu kama ninavyosema.
Sawa London, lakini kumbuka nimetunza usichana wangu kwa sababu yako.
Come on. Hivi unataka nikudanganye? Nikwambie uongo? Hmm? Okay, tufanye hivi. Mimi nikudanganye na kupenda wewe, unadhani mtu wangu atakuwa na hali gani? Vile ambavyo mimi sipendi kuumizwa, na mimi pia sipendi kumuumiza binadamu mwenzangu. Tena kwenye hususani swala zima la kihisia. Nimewekeza hisia na wewe amewekeza hisia kwangu. Hivyo basi siwezi kuzikatisha ndoto zangu. Naomba tu nikutakie usiku mwema.
Hapana London, usiseme hivyo. Mimi nilikuja hapa kwa sababu yako.
Dada, naona wewe sio mwelewa eh? Alafu nahisi kitu. Kama umetumwa kuja kunijaribu na kama mnanirekodi, labda nikwambie tu hapa kwangu umenoa. Mimi ni mtu ambaye na hisia zangu, nasimamia misimamo yangu. Naomba uende bwana.
London, naomba nielewe.
Usinicheleweshe muda wangu. Nikuelewe nini? Eh? Hebu bwana niache sasa. Mtu anakueleza ukweli hutaki kunielewa. Unataka nibadilike sasa? Eh?
Acha kunifanyia.
Hebu dada nenda bwana, hebu nenda bwana wewe. Usinichanganye mimi. Wewe mimi nimekusaidia tu unatengeneza hisia. Eh? Kama ilivyo ulivyotengeneza hisia zako kwa kusaidia, basi tengeneza maumivu, kwa sababu nimekutengenezea hisia za kukusaidia, umetengeneza upendo. Si bora niwe mkali tu kutengeneza maumivu. Dada vipi? Mbwa kasoro mkia.
Mdogo wangu mimi nimefurahi sana. Umekuja. Nafurahi umeitikia wito. Mimi kama kakako nimefurahi sana. Ombi langu mimi moja tu. Unipe 10,000 mimi kwanza niende zangu ba kanywe pombe. Suze figo. Unajua ama pombe ya kwenye maubanda yanaumiza hayo. Sasa mimi sasa leo lazima ni usitoe maskini, naenda kukaa counter leta bia, mwanamke nyonga, baridi safi nashuka hadi kila kitu kinasikia maini, anaona leo mwenye mwili wake kakosea glasi, hajakosea glasi.
Kamkubwa, leo unajisikia hicho unachokizungumza?
Hey, kwambia 10,000 mimi nikanywe bia leo, sitaki kunywa pombe kali, kumbe mimi ndo sisikii unachoongea.
Okay, anyway, labda mimi nikuulize swali. Hivi tumebaki wangapi sisi?
Wawili.
Hey, yes.
Tumebaki wawili, yani mimi na wewe, yani baba chana, baba mpumbavu, mshenzi, mjinga mmoja, yani mzee anakuja kufuata kwa ugonjwa ambao ukimwona ugonjwa wa kukuua, ugonjwa mmoja wa kukutia aibu au kukufedhesha. Kwa sasa hivi watu wana ukimwi wanakula dawa vizuri. Mimi nikiupata na kunywa zangu dawa mchana usiku bia.
Mimi sijakuitia hayo bwana. Hatuwezi kumzungumzia mtu ambaye ameshatangulia mbele zake, amepumzika, yuko mbele zake huko. Brother, mimi nimekuita hapa tuongee mambo ya msingi sana. Alafu siko vizuri, usinione hivi, siko vizuri. Kwa sababu na malalamiko yako. Kwa nini umemshikia panga shangazi? Na kuuliza, kwa nini umemshikia panga shangazi? Unampokonya pesa za kujengea makaburi. Hiyo ni haki kweli brother? Eh? Ni haki kweli? Makaburi ni alama. Kujenga kaburi ni kuweka alama kwa ajili ya wazazi wetu. Wewe umechukua fedha umekwenda kunywa pombe. Haya fedha makaburi umepeleka wapi pesa ya kujengea makaburi?
Nakuuliza. Tatizo lenu nyinyi Afrika mnaamini kabisa mtu akiwa Ulaya tayari anakuwa na hela. Sio wengine hatuna hela mzee. Si mimi mwenyewe bado mwanafunzi. Hapo mwanafunzi mwenyewe na mfadhili tu, mfadhili tena mbongo. Bora alikuwa mfadhili mtu wa Ulaya huko, lakini mfadhili mbongo. Kwa hiyo mimi nabeba boksi, najilipia ada, vitu vingine lazima nisaidiane na mfadhili kwa sababu tu umefadhiliwa tu ndo basi unabaki unadingaa tu unadingaa.
Sasa wewe mwenyewe si ndio ulisema kabisa kama utanipa mtaji? Wewe sasa mimi utanipa mtaji?
Of course nilikwambia nitakupa mtaji, lakini sikuwa nakutafutia. Haya sasa hiyo fedha umeenda kufanyia mtaji. Mtaji gani? Ni biashara gani ambayo unafanya? Tuambizane basi hiyo biashara yako ambayo unaifanya. Na kukumbusha. Yale makaburi ni alama. Na ile alama ni kwa ajili ya wazazi wetu. Mimi nataka zile fedha brother.
Mimi naona unaninyanyasa tu. Mimi naona unaninyanyasa tu. Na lolote. Nafikiri mdogo wangu umekuja tunaongea vitu vya maana, vya msingi, vya busara, vya hekima, mtu na kakake, tujue hivi kweli hiki kitu ni mtu na kakake. Wewe kuja mimi unakuja unaninyanyasa. Unaninyanyasa mimi na kigari chako hiki. Kwanza kigari chako chenye cha mkopo hiki. Wewe unakaa unasema mimi kakako. Mimi ndo wa kwanza kuzaliwa. Ningesema mimi ni mbane mama hivi, pa angekufa ungezaliwa. Ungezaliwa mpumbavu mmoja mshenzi kabisa, tunda kunielewa mimi. Wewe mwenyewe umesema utanipa mtaji. Cha ajabu mtaji hakuna, chochote hakuna mbwa. Wewe unashindwa kunielewa mimi kakako ninachokueleza na ukashindwa kukaa kabisa ukasema kaka anataka nini. Kwenda na kigari chako cha mkopo mimi Naenda zangu kilabuni, achana mimi mpumbavu mmoja mbwa.
Sasa unaenda wapi?
Washindwa kukaa kwa nisikiza mimi kakako kama kakako unaniletea mbwa ajabu hapa. Tena mbwa ajabu mimi kila kitu afikiri nitakukaa nikubembeze wewe nani? Au shangazi yako wewe nani?
Longa Sekweto, longa.
Mkulu nalonga. Nalonga mkuu. Mkuu hapa Tanga hapa. Kila tu inatakiwa tubadilishe mfumo wa kuanga. Kila tukienda kuanga usiku anaenda kwenye vijamvi, kwenye vigodoro. Tunakuta nyumba nyeupe, nyeupe kabisa. Nachukiaga mimi maana sitaki maendeleo yao. Umenielewa? Tuanze kuroga hawa wanaochezesha nani vijamvi hawa. Umenielewa? Tuwaroge wale. Halafu kuna huyo anajiita Mwandei. Mwandei ndo tuanze nayo. Mkurungu anajaza watu nyomi. Ndio maana tukaenda kuanga hatuwakuti. Anawawaza na wajaza na wajaza, utakuta wanacheza tiriri. Tiriri saa 7 tiriri. Muda wetu huo tiriri saa 8 mpaka kuna kucha anawajaza tiriri. Ndio tuanze naye huyo Mkurungwa. Yaani mimi ananikera huyo Mwandei mimi. Kesho mimi naanza na speaker zili. Wakiseka gege na disconnect. Shenzi kabisa. Sipendi Mkurungwa, sipendi. Show kama hizo ngumu nitume mimi, usitume huyu. Sawa eh? Staki mimi. Tunaanza naye kesho. Alafu na yule mama kibonge yule amejaza, yule anayeuza misamaki yule. Uono yule sana kataga kunibakishia yule. Kesho auze hata mmoja, nikirudi kwenye friji najizolea. Sipendi mimi. Mkuu, nilikuwa naomba tu hela pili liwe dogo tu mkuu. Tukienda katika mambo yetu yale. Usizibe riziki sana katika masuala ya hapa. Maana kuna nyumba zingine ukienda unakuta uono tu.
Uono tu. Sasa nikienda nyumba nyingine nikikuta ni vyuku, ni hapa tu Mkulungwa eh. Nisibaki mifupa mikavu, nisije nikaishiwa kama pawa, sawa eh? Japo sitaki maendeleo, ila nisisikie mtu kanunua pikipiki wala bajaji wala gari. Yaani mtu akinunua maendeleo yoyote atengeneze ile mibaskeli ya miti ya utotoni ile ya kutembelea, ndo maendeleo hayo mkuu, ndo hayo eh.
Nimekusikia. Wazo la kwanza lizuri. Ni kweli wanaokuwa wanabaki ni wazee tu, na wakati vijana ndio wenye maendeleo. Tutabadilisha ratiba. Hili la pili niachie, talifanyia kazi. Talifanyia kazi. Nawe mara ya mwisho kutoa kafara lini?
Ni muda mrefu mkuu sijatoa kafara.
Kwa nini umekaa muda mrefu hujatoa kafara?
Najisahau mkuu.
Umejisahau? Endelea kusahau. Juzi tu ungekwenda. Sasa nakupa siku mbili tu, siku mbili tu utoe kafara, ama sivyo hiyo center bolt yako itakwisha. Umenielewa? Siku mbili tu. Si wamekufyatua kiuno, kitakachofuata ni umauti. Siku mbili utoe kafara.
Nimekuelewa mkuu.
Galatu, oh Galatu, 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 Galatu, oh Galatu,